Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti wa kampuni za ulinzi Tanzania, Wakili Julieth Rushuli, wakati akizungumza kwenye kikao mamlaka ya mji mdogo wa Katoro na wamiliki wa makampuni ya ulinzi mkoani Geita kuwa ipo haja kuwalipa wafanyakazi kiwango kilichopangwa, huku akiwasihi vijana kutoa taarifa juu ya viashiria vya uhalifu.
Tunaongelea haki za mfanyakazi kwa sababu walinzi wanasimamiwa na sheria ya wafanyakazi. Kwa hiyo lazima wakurugenzi wote Tanzania wawapatie haki, hasa kwa kuwalipa mishahara kwa wakati, kuchanga michango yao NSSF, WCF na kwingine kokote kunakohitajika wachangie. Haki ya mfanyakazi ni haki ambayo inabidi apewe kila mtu anayefanya kazi sehemu yoyote. Usipompa mtu haki, ina maana unakuwa pia unaharibu haki yake ya utu na kuishi.
Majina naitwa George Atanazi Lucas, ni mkurugenzi kwenye kampuni ya New Dingo Security Group Limited iliyoko Buselesele, mkoa wa Geita huu, wilaya ya Chato. Kuchukua lindo kwa bei nafuu inatuasiri kwa kukosa kwanza malipo mazuri ya mfanyakazi kama askari tuliyemwajiri, lakini tulishaweka mikakati, tuliweka mikakati mzuri maximum wafanyabiashara, mara tunalinda wajasiriamali wengine wadogo, tukakubaliana angalau kabla ya bei kupanda sana tuanzie mlinzi mmoja tu wa kawaida ambayo sio wa silaha, 200,000. Lakini tukaweka vizuri kwamba yeyote atakaye kutwa anachukua bei ndogo tumwajibishe, na tukaweka faini kabisa. Faini ukichukua lindo la mtu kwa sababu umeshusha bei, faini shilingi 500,000. Hivyo hivyo na kunyang'anya lindo lile, tukawapa viongozi wetu wa UKUTA, mwenyekiti, katibu na kamati yake.
Medad Plush, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Merifons ni ambayo iko makao makuu yake mjini Kahama. Kwa hapa tuna branch na ndo tunaendesha shughuli za ulinzi sehemu mbalimbali katika mji wa Katoro. Swala la kuchukua pesa kidogo kwenye marindo imekuwa changamoto katika mji wa Katoro. Mara nyingi unakuta tajiri mnawalindia kwa pesa kidogo, lakini matokeo yake yanakuwa yana mali kubwa ya thamani nyingi, maana yake ya pesa nyingi. Sasa mimi natoa wito tu kwa matajiri zetu hapa Katoro waangalie thamani ya vitu vinavyolindwa na pia thamani ya askari, kwa sababu askari anatakiwa alipwe kwa maelekezo ya serikali 148,000.
Mr. Wilbard Gaspari Bazungumka ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ngurumo Security Service Company Limited na ni mwenyekiti umoja wa makampuni binafsi ya ulinzi wilaya ya Geita na makamu mwenyekiti umoja wa makampuni binafsi ya ulinzi UKUTA mkoa wa Geita. Kuchukua kazi kwa bei ndogo, unalazimika kumwajiri mtu asiye na sifa, asiyekuwa na uwezo wa kujilinda. Lakini hili ndilo linalopelekea hata kuajiri watu ambao ni wazee sana na hata vifo vya walinzi. Ni kuendelea kushikamana, kukubaliana ili tuweze kuendelea kufanya shughuli za ulinzi kwa maana ya ubora, ili raia na mali zao wawe salama.